Habari za leo na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena, na mwalika studio ikiwa ni mfululizo katika studio hizi kwenye kipindi hiki. Huyu ni Mwina Mohamed Seif Kaduguda, katibu mkuu wa zamani wa chama cha mpira Tanzania TFF, wakati huo ikiitwa FAT, lakini sasa ni TFF, lakini pia ni katibu mkuu wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa wa kihistoria wa michuano ya kombe la Kagame, wakati huo ikiitwa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. La pini namleta hapa kwa sababu yeye ni mwanahistoria aliyebobea. Amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, alafu akaenda kusoma tena kule Budapest, Hungary, na ambako alipata mafunzo ya wanahabari, waandishi wa habari, lakini pia akiwa ni mtu wa masuala ya historia na masuala ya mawasiliano na utawala. Mimi ni Baruan Muhuza, nimemleta leo maalum kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya hali nzima ya kuporomoka kwa soka, mchezo wa soka, kabumbu, football, a beautiful game kama wanavyojulikana zaidi, ili imekuwaje katika eneo zima la Afrika Mashariki na Kati, zaidi Afrika Mashariki, eneo ambalo inaelezwa kwamba mpira haukuanzia hapo hasa, lakini muundo, utawala, mifumo maalum na hata chama kwa maana ya organization ya kwanza kabisa katika bara zima la Afrika ilianzia eneo la Afrika Mashariki, na wakati huo ikiwa imeanzishwa na kilichokuwa kikiitwa Gossage. Wakati huo Mwingereza mmoja alianzisha mashindano hayo kwa nchi za Afrika Mashariki, na moja kwa moja ndio mwanzo wa kuanzishwa vyama ama shirikisho la muunganiko wa nchi hizi za Afrika Mashariki kuanzisha chama chao ama umoja wao wa kuendesha shughuli nzima ya mpira wa miguu. Na kwa maana hiyo ndio hiyo hiyo ilikuja baadaye ikabadilika na kuwa CECAFA ambayo ipo mpaka hivi leo. Ilikuwa ni mwaka 1926, miaka mingi imepita kiasi kwamba hata chama cha soka barani Afrika kimekuja kuanzishwa mwaka 1957. Kwa hivyo eneo hili limedorora, limedoda, bado linajikongoja sana. Mpaka sasa halina mafanikio yoyote ya maana ya kujivunia katika kontinenti nzima hili la Afrika. Nazungumza na Mwina Kaduguda atufafanulie anayoyafahamu yeye akiwa ni mtaalamu wa historia na masuala ya football. Nini kinakwamisha? Na kuna masuala kadha hapa ya kuzungumza, na endelea kutufuatilia. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na mimi ndio Baruan mwenyewe nikiwa na Mwina Kaduguda. Karibu sana.
Asante sana Sheikh Baruan, asante sana, nashukuru.
Mara ya mwisho umekuja hapa tukazungumza masuala ya Simba, ya football ya Tanzania zaidi, lakini zaidi zaidi kwa nazungumzia Simba na masuala ya TFF na FAT ambayo wewe ulipita kuwa kiongozi pale.
Ndio.
Leo tuzungumze zaidi kuporomoka kwa football hapa Afrika Mashariki, na tutagusia kwa kiasi Afrika Mashariki na Kati yote kwa ujumla wake. Na kwa kuanzia tu unavyoelewa, utueleweshe katika hali ya kawaida kwa nini Afrika Mashariki iko hapa bila mafanikio yoyote ya kujivunia?
Ziko sababu nyingi Mr. Baruan. Ziko sababu nyingi kwa sisi ambao ni watafiti. Unajua wanahistoria wengi wanapenda kutafiti mambo sababu history wanaifahamu. Sasa wanajaribu kwa nini hili, kwa nini lisiwe hivi? Ndivyo maswali ambayo intellectual anajiuliza madogo madogo, lakini ndio yanayojenga sasa makubwa. Umeona eh? Sasa huwezi kuongelea historia ya mpira kabla hujaongelea vita kuu ya kwanza ya dunia. Vita kuu ya kwanza ya dunia ndio imeleta wageni, kwa sababu mpira kama mpira umeletwa na wageni. Yaani mpira huu tunauona leo, mchezo huu wa mpira, sisi tulikuwa na mipira yetu, tulikuwa na michezo ya aina yetu kabla ya colonialism, yani kabla ya wakoloni kuja kutawala physically.
Mchezo huu Soka haikuwemo
Soka hapana, kulikuwa na aina ya michezo inafanana na soka. Kwa mfano, katika mkoa wa Kigoma kulikuwa na mchezo unaitwa Karundo. Karundo ulikuwa unafanana na mpira, lakini uchezaji wake mlikuwa mnaweza mkatoka hapa mkaenda mpaka hata kilomita 5, mnakwenda mnarudi, mnakwenda mnarudi. Kwa hiyo makabila mengine tofauti, Mbeya huko kulikuwa na jinsi yao wanavyocheza na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, na kwa utafiti nilioufanya, moja ya maeneo ambayo mpira ulikuja kwa mara ya kwanza ni Zanzibar 1920.
kwa maana ya eneo la Afrika Mashariki.
Kwa maana eneo la Afrika Mashariki. Unajua Zanzibar wageni walikuja mapema kabla ya Kenya, Uganda na Tanzania.
Nadhani hii inaeleweka, sitaki kurudi kwa kwenye history, tutachukua muda mwingi. Walianza Waarabu, Wajemi, wakaja Waarabu, Wareno, wakafika huko. Sasa 1920 ina maana wamishonari wa UMCA walikuja wakajenga shule Kiungani Zanzibar. Sasa pale Kiungani ndio kikawa mwanzo wa mpira wa miguu katika sehemu kubwa ya East Africa. Kwa kutoka Kiungani ukaja Dar es Salaam, ukaenea mpaka Kenya, ukaenea mpaka Uganda. Mpira wa miguu waliuleta wamishonari. Na mpaka wakati inapiganwa vita Waingereza na wale wapambe wake, na Mjerumani alikuwa na wapambe wake. Na kwa taarifa ndogo tu, Kariakoo imetokana na vita kuu ya kwanza ya dunia. Pale Kariakoo, hapaitwi Kariakoo, ni Waswahili wametohoa. Pale panaitwa Carrier Corps. Ni kulikuwa ndiko kunapatikana wapagazi wanaobeba mizigo ya askari wanaokwenda kupigana vita kuu ya kwanza ya dunia. Yaani yule askari wa kizungu yeye kazi yake kutembea, kuongoza njia, mzigo, bunduki, kila kitu kabeba Mswahili kama Kaduguda.
Kuongoza njia.
Kwa hiyo pale ndio kapaitwa Carrier Corps, wabeba mizigo. Kwa hiyo katika kusema Carrier Corps, Kariakoo, basi imekuwa Kariakoo. Lakini ili na maeneo mengine kama Musa Hassan imekuwa Msasani.
Sawa.
Kwa hiyo mpira ulivyoingia kwa mara ya kwanza ulichezwa eneo ambalo tunaliona leo Gymkhana. Kwa hiyo kuingia kwa mpira Gymkhana hapa Dar es Salaam 1916, nimeandika kwenye kitabu changu katika utafiti unaonyesha mpaka 1916 wakati vita kuu ya kwanza inaendelea kupigana, sababu ilikwisha 18 na sisi tumetawaliwa rasmi 19 na 20.
Gymkhana hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo mpaka 16 wamesha kuja watu ambao wamemshinda Mjerumani, Waingereza na rafiki zake. Na utakuta ligi ya kwanza ya Tanzania iliyochezwa, michezo ya kwanza ya football iliyochezwa Tanzania kwa utaratibu unaofanana na ligi ni 1929 ilichezwa pale Gymkhana, na timu sita zilishiriki ikiwemo Kings African Rifles. Wale ni askari ambao walikuwa wametoka kwenye vita kuu ya dunia, wako hapa.
Askari
Walikuwemo Waturuki, kulikuwa na baadaye ikaja timu ya Turkish Sports Club. Walikuwepo wa Sudani, au Wasudani wesu Wanubi. Kuna maeneo walikuwa askari na kuna maeneo hapa Dar es Salaam wako Wanubi.
ambao wote walikuwa ni askari wa mkoloni,
Wamezaliana hapa mpaka wamekuwa tofauti, yani huwezi kusema huyu ni Msudani, ni Mtanzania tayari. Kwa hiyo maana yake mpira umeingia kwa staili hiyo, ukaenea taratibu taratibu taratibu, Morogoro wapi. Kwa hiyo tuje sasa kwenye Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tumetawaliwa na mtawala huyu mmoja, Mwingereza.
Mjerumani na baadaye Mwingereza.
Kwa hiyo Mwingereza ana yani norms zake, values zake almost the same kwa Uganda, Kenya na Tanzania. Wanatofautiana geographical positions za hizi nchi, lakini zote zina share mipaka. Kwa hiyo zimeanza kushirikiana kabla ya wakoloni, zikashirikiana wakati wa wakoloni na zimeshirikiana baada ya ukoloni.
Kwa maana ya sasa.
Kwa maana ya sasa. Sasa yako mambo mengi yanaporomosha mpira. Lakini kinachosikitisha, kwa mfano mimi kinanisikitisha sana, na tumejenga utamaduni Kenya, Uganda na Tanzania. Mimi Gor Mahia ni rafiki zangu sana, na mpaka kwenye sherehe yao ya kutimiza miaka 50 wamenialika, nimekwenda Kenya, Nairobi. Rafiki zangu kweli, wakija hapa ni rafiki zangu, lazima nitafute tule nyama choma, tufanye fujo ndogo ndogo za maisha, alafu wakiondoka basi tunakuwa nao. Wamenipa, nilikuwa naandika kitabu cha historia ya Gor Mahia, ndio kilicho wa impress. Na Raila alipokuja hapa alinialika Kenya, lakini bahati mbaya katika uchaguzi akakosa. Na mimi nilisikitika kwa sababu kama angekuwa president ningekuwa mgeni wa president kwenda kuandika kitabu kinachohusu Gor Mahia.
Ulijua utapata chochote
Kwa hiyo na mimi nilisikitika, lakini hiyo ni democracy imechukua nafasi yake. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mpira katika Afrika Mashariki inawezekana ukawa ni mkongwe kuliko sehemu nyingine yoyote ya bara la Afrika,
ama kwa sehemu kubwa ya ulimwengu.
au kwa sehemu kubwa ya Afrika. Hii ndio inaweza kuwa lugha nzuri. Lakini kiuhalisia, Senior Challenge Cup ndio organization ya mpira kongwe kuliko zote katika Afrika.
Kwa sababu imeanza kama nilivyosema awali, mechi ya kwanza ya kimataifa ilichezwa Landi Mawe kwenye uwanja wa Railway na mjini Nairobi. Ni uwanja wa Railway unaitwa Landi Mawe pale Nairobi. Watu ambao wamefika Nairobi wanaofahamu. Kwa hiyo ulichezwa kati ya Kenya na Uganda, na hapo ndipo ikaanza Gossage. Wale watu wenye umri kama wa kwangu ambao wanajihusisha sana na mpira wanaikumbuka hii Gossage.
Watu wa historia kama mimi pia.
Pia wanaikumbuka. Ndiyo michuano mikongwe kuliko yote barani Afrika. Imeanza tarehe 26 mwezi wa 5 1926. Ni mbali, sio karibu. Ni miaka 4 kabla ya World Cup. Na ni miaka 31 kabla, almost 30 kabla ya shirikisho la soka Afrika 57. Kwa shirikisho la soka limeanzishwa tayari sisi Gossage.
Watu wanacheza mpira Afrika Mashariki
Afrika Mashariki. Na Afrika Mashariki Tanzania sasa imeanza kucheza Gossage 45. Zanzibar imeingia 49. Utaangalia sasa Kenya na Uganda wamecheza kwa kipindi kirefu, na ndio Uganda wamechukua nafikiri mara nyingi zaidi kuliko nchi zote za Afrika Mashariki.
kuliko nchi zote.
Kwa hiyo kinachotusikitisha sisi ni kwamba yani watu hawajui historia, lakini ukiangalia kanda zote za Afrika ukigawanya zone, nafikiri sisi kama sikosei tuko zone 6 au 5, zone 5 ndiyo zone pekee ambayo haijatoa.
Zone 5
Unajua kulikuwa na michuano mitatu zamani. Cup Winners' Cup ambalo ni kombe la washindi. Hili lilianzishwa kumuenzi Nelson Mandela, ili kombe la washindi.
na liliitwa Mandela, kombe la Mandela
Mandela Cup. Halafu kuna kombe la CAF lilikuja baadaye juzi juzi tu la Moshood Abiola 91 likaanza.
la Moshood Abiola.
Na kukuthibitishia kama Afrika Mashariki viko vipaji, huwezi kuamini mpaka uwe mtafiti na ukielezwa. Kuanzia 1000 limetolewa na Moshood Abiola, tajiri wa Kinigeria, 1991. Kwa hiyo limeanza 92. Yaani limeanza 91, fainali yake ya kwanza 92. Timu iliyoingia fainali ya ile kombe kwa Afrika ni timu ya kwanza kabisa, fainali ya kwanza kabisa ya kombe la CAF imeingia timu ya Uganda. Fainali ya pili ya kombe la CAF 93 imeingia timu ya Tanzania. Fainali ya tatu ya kombe la CAF imeingia timu ya Kenya. This is East Africa. Sasa hii inaonyesha kuna vipaji. Problem ni management.
Tutarejea, tutazungumza hayo. Nikukumbushe mtazamaji kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nimemleta kwa mara nyingine tena Mwina Mohamed Saif Kaduguda, Simba wa Yuda. Tunachambua kuporomoka kwa kabumbu katika eneo la Afrika Mashariki, na umesikia vizuri tu jinsi alivyoanza mwenyewe kwa kuelezea. Huyu ni mwanahistoria, ni mtafiti, ni mtaalamu wa football, akiwa amesomea yote hayo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na chuo kikuu cha Budapest kule Hungary. Barabara, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na nikukumbushe kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na mimi ndiye mwenyewe niko hapa na mgeni wangu Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Tunachambua na kuangalia ilikotoka Afrika Mashariki katika kabumbu na inakoelekea. Tanzania imepata fursa ya kuandaa fainali za Afrika kwa vijana mwaka 2019. Hilo ni mojawapo. Kenya iliwahi kupata mwaka 96 ikanyang'anywa, ikapelekwa Zimbabwe, naye akanyang'anywa akapewa Afrika Kusini.
Yeah.
Na mambo mengine tutayazungumza huko mbele ya safari.
Inshallah, inshallah.
Hebu tuzungumze, utuweke vizuri, mtafiti Kaduguda. Afrika huko ilikotoka, Afrika Mashariki kama unavyoeleza, kwa sifa zake kwamba kabumbu ilianzia hapa kwa maana ya mifumo, lakini mpaka sasa haina mafanikio, na umeeleza kwamba mafanikio madogo madogo yalikuwa yameanza kuonekana pale mwanzoni mwanzoni kwa kuanzishwa tu kwa kombe
Yes. Kombe la CAF ambalo sasa wanaliita shirikisho.
la CAF. Nchi zote tatu timu zake zilicheza fainali na timu zote zilifungwa mechi za fainali,
Yaani lilipoanzishwa ile kombe, maana yangu ile kombe lilipoanzishwa, fainali tatu za mwanzo waliingia East Africa, japo walitolewa na zote zilitolewa.
zote zilichezwa na timu za Afrika Mashariki, zilifungwa mechi za mwisho.
Lakini kinachotaka kueleza hapa ni talent. Tatizo katika East Africa sio talent, especially Tanzania. Yaani talent kwa Tanzania ni za kumwaga.
Na Tuanzie hapo. Tunaposema hakuna mafanikio ni kwamba hakuna watu wa kucheza mpira?
Hapana.
Swali hapana, ndio unakuja tuambia talent zipo.
Hapana.
Tueleze shida ni nini?
Talent zipo. Shida ni management. Kwa hiyo management hii unaweza kuieleza vizuri ukiangalia kama vile nilivyokuambia political culture.
Lakini kabla hujaenda mbali, unaposema management naiona ni pana sana.
Yeah.
Ni management ya kidogo, kwa maana ya wachezaji wenyewe, kwa maana ya viongozi kwenye vilabu, viongozi kwenye shirikisho, mashirikisho, ama ni nini?
Ni management ya football. Hapana, hapana. Aha.
Kwa sababu wachezaji kama vipaji wanavyo, shida inatoka wapi?
Yaani maana yake ni hivi. Ninachotaka kueleza duniani kote. Kwa kifupi, mimi napenda kwa sababu ni mwanafasihi vile vile. Sasa napenda kuongea mifano ambayo iko kwenye maisha.
Ni sawa sawa.
Katika maisha hakuna mtoto analeta wazazi, sijaona. Labda katika kwamba wazazi si wanakutana wanaleta mtoto, mtoto hawezi kuleta wazazi.
Analeta wazazi kwa kumaanisha nini?
Kwa hiyo hakuna mahala ambapo mchezaji katika dunia yote ile unaijua, hata huko Europe, mchezaji atachagua viongozi. Ni viongozi wanachaguliwa, halafu wanatengeneza mpango mkakati.
Wachezaji wa kupata wachezaji
Katika mpango mkakati wanahitaji sasa wawe na highly qualified players, lakini kwanza wawe na highly qualified bench la ufundi, wawe na vitu vingine na kadhalika na kadhalika. Mpira una maeneo yake ambayo haya kama hayakukamilika mtakuwa mnagombana kila siku bila sababu ya msingi. Kwanza ni aibu Mr. Nani, mimi nilikuwa nalia machozi. Mchezaji wa timu ya taifa anachelewaje? Umewahi kulisikia hili zaidi ya Tanzania? Sasa hii ni problem ya management. Hakuna mahala unasikia mchezaji kachaguliwa alafu amechelewa. Huwezi kupata hiyo. Anachelewaje? Kwa sababu ni lazima kuwe na harmonization ya vilabu na chombo ambacho ni mama cha vilabu ni FA. Kwa hapa ni TFF. Kama hakuna harmonization yatatokea matatizo mengi. Tusiende huko. Sasa maana yangu ni kwamba East Africa yani zile institution zilizowekwa wakati wa chama kimoja hazikuwa improved wakati wa vyama vingi. Sasa hili nalo ni tatizo. Utakuta kwenye chama kimoja, katika nchi zote zilikuwa na chama kimoja kimoja, tulifanya mambo makubwa kuliko karibu ni decade mbili. Nikisema decade mbili ni miaka kumi kumi mara mbili.
miaka 20, 10 10.
Kule tulikwenda kwenye chama kimoja miaka kumi kumi mara tatu. Sasa of course huwezi kulinganisha miaka 30 na 20. Lakini katika 20 si unaangalia mwelekeo. Tutakapofika 30 ya hii vyama vingi tutakuwa tumefanya yale tuliyofanya.
Lakini tumerukia sana huku kwenye hili la uongozi wa kitaifa zaidi, la mifumo ya kisiasa.
Ewe.
Nataka tuzungumzie kwenye swala la uongozi bado kwenye ngazi ya mchezaji, halafu tuje kwa vilabu pengine na vyama ama mashirikisho kabisa.
Kwenye sawa.
Kwa nini tu
Kwenye klabu kwa mfano, mimi nimekuwa kiongozi wa klabu. Kwenye klabu kwa sehemu kubwa hatukuwa tunajali expertise.
utaalamu wa watu
Vilabu vyetu havikuendeshwa kama taasisi, viliendeshwa kwa mazoea kwa muda mrefu. Hata hayo mafanikio tuliyapata ni kwa sababu watu wale waliokuwa kiongoza zamani walikuwa waadilifu, na wachezaji waliocheza zamani, nikisema zamani sasa niseme kuanzia 80 80 kurudi nyuma, niiweke hivyo.
kurudi nyuma?
Mtu alikuwa anacheza mpira katika nchi yetu hategemei kupata gari, kupata pesa kama leo. Leo wachezaji wana maisha mazuri, wanapata hela nzuri, lakini huko nyuma watu walikuwa ni heshima.
Lakini Kaduguda, tunazungumza katika kipindi hicho cha miaka 80 kurudi nyuma, wakati miaka ya 90 ndio Afrika Mashariki vilabu vyake angalau vilionekana kufanya vitu vya kueleweka kidogo.
Tutakuja hapo, tutaongea kitu fulani hapo. Kuna kitu fulani kwenye mpira, kuna kitu tunaita transition. Mpira wa kisasa kuna kitu tunaita transition, na kwenye mfumo wa uzalishaji kuna kitu kinaitwa transition.
Unapotoka mfumo mmoja wa uzalishaji kwenda mwingine, ile legacy ya huku haitafutika, itakwenda mpaka kwenye mwanzo wa mfumo mwingine.
Wa hiyo mfumo mpya.
Mfumo mpya. Legacy lazima ziende. Kwa hiyo ndio hizo unazosema wewe. Umeona? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba watu walicheza kwa ari, watu walikuwa na mapenzi. Mpenzi wa leo wa Simba si mpenzi wa wakati wangu mimi. Mpenzi wa leo wa Yanga si mpenzi wa wakati wangu mimi. Watu walikuwa wanajitolea kuitengeneza Yanga, kuisaidia Yanga, kuisaidia Simba. Anajitolea, yani ana hata nyumba yake anasema kama kuna mchezaji hajapata chumba akija Dar es Salaam. Mimi nakumbuka wakati Lake Star wanacheza fainali ya klabu bingwa ya Tanzania.
Ukimwambia mtu Lake Star aelewe vizuri, timu kutoka Ujiji Kigoma huko,
Klabu bingwa ya Kigoma. Yani sasa wale kina Hamisi Askari, Alomwitu na Athman Juma walichukuliwa Simba kutoka Lake Tanganyika.
kutoka Leki.
Hiyo Lake Star ya Kigoma, bingwa wa Kigoma. Sasa mtu anajitolea, mimi huyu mchezaji atakaa nyumbani kwangu. Leo haiwezekani she. Yaani mtu kwa mapenzi alionayo kwa Simba anajitolea. Niliwahi kueleza kisa kimoja hapa hapa. Nikasema baba amempa talaka mwanaye kwa mapenzi ya Simba. Inawezekana leo?
Kwa maana gani?
Simba wakati ule inaitwa Sunderland. 1968 inaitwa Sunderland. Imepigwa goli 5 na Yanga pale uwanja wa Karume pale. Panaitwa Ilala Stadium. Dilunga Mexico peke yake, captain wa Afrika amepiga 2. Nchi hii imetoa captain wa Afrika. Leo ukisema nani captain wa Afrika unacheka mwenyewe kwanza, unaona aibu kumtaja mtu anaweza kuwa captain wa Afrika. Kapiga 2 peke yake. Saleh Zimbwe kapiga 2. Mdogo wake na Omari Zimbwe, Kitwana Manara kaka yangu akapiga 1, 5. Mbaraka goalkeeper wa timu ya taifa ndio goalkeeper wa Simba.
Alimiminwa 5.
5. Mzee mmoja, mzee Mashaka, anapenda sana Simba kama hivi tulivyoipenda sisi, na mwanaye kaolewa na Mbaraka,
Huyo goalkeeper
huyo goalkeeper wa Simba ye, kama mtoto wa mzee Mashaka. Akasema, akaenda kule kwa mwanaye kwa hasira, yani haamini kama goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania anaweza akafungwa goli 5. Na miaka mitatu tu au miwili iliyopita Tanzania imechukua Gossage mara mbili mfululizo, imechukua 64, imechukua 65. Goalkeeper ndio Mbaraka, reserve wake Kitwana Manara, huyo alikuwa anacheza kipa reserve wa Mbaraka. Mmenielewa vizuri? Akasema haiwezekani, yule amepewa hela na Yanga, amekula rushwa ili tufungwe tutie aibu, na kwa maana hii hawezi kuishi na mwanangu, haiwezekani. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Mbaraka. Hodi, karibu baba, karibu, mwanaye anamkaribisha yule binti. Akamuuliza tu, anaona babaka amefura hasira, mbona sio kawaida baba kwa hivi? Anasema wewe unanijua mimi? Mwanaye anashangaa, wewe si baba? Sasa mimi ni babako eh. Basi kuanzia sasa hivi umeachika. Watu wakamwambia yeye ndivyo bwana Maulama. Maulama kaza, bwana Mashaka tulia bwana, tuliza munkari bwana. 5 umeshachukua. Sasa dini haiendi hivyo. Wewe huwezi kutoa talaka kwa binti yako. Kuna utaratibu wake aligafirika.
alighafirika. Sawa, sasa hebu tueleze basi Kaduguda.
Sasa mapenzi yapo leo.
Kuna watu wana mapenzi yao, tunawaona wakina Ndama, mtoto wa ng'ombe, wanaagiza wachezaji, makocha, watu gani Simba huko, wale Friends of Simba, na wewe umekuwa kiongozi Simba pale wakati huo, nao wanakusaidia na kupiga tafu, si mapenzi yale huyaoni?
Lakini sasa je, tunaheshimika kama wale? Huyo Ndama ukimuuliza karaha zake Yanga anaanza kukwambia mambo mengi.
Sawa sawa. Kwa hivyo tunataka kuona suluhu iko wapi, kuanzia ile swala la uongozi tu la
Sasa maana yake la uongozi pale. Uongozi ni tatizo. Kwa leo sasa wameingia watu kwenye mpira baada ya kuona kumbe kwenye mpira kwanza kuna umaarufu, halafu unaweza ukautumia mpira ukafanya biashara zako vizuri, unaweza ukautumia mpira ukajuana na watu wakubwa, kwa maana ya nafasi za serikali na chama na nini. Watu wameingia kwa namna hiyo. Matokeo yake sasa expertism imepuuzwa, na mpira hauwezi kuwa mzuri kama hakuna expertism, utaalamu maana yake, na maana utaalamu. Kwa hiyo maana yake Kwanza tunacheza mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa kipindi kirefu bila mipango endelevu. Hatuna mipango ya muda mrefu, hatuna mipango ya kati, hatuna mipango ya muda mfupi. Na hata ukienda sasa hivi, uende Simba, uende Yanga, uende TFF, hawana mipango.
Kidogo hapo hapo Kaduguda, pengine mtu layman kabisa, ama niseme mtu ambaye hana utaalamu na masuala haya, anajiuliza kichwani mwake, ina maana maendeleo makubwa ya kabumbu barani Ulaya na maeneo mengine ya Amerika, pengine kama Amerika Kusini huko Argentina, Brazil na wengine, ni kwa sababu viongozi wanaoongoza vilabu na vyama vyao vya mpira kwa ujumla ni wasomi wakubwa kabisa wa taaluma za soka, na huku kwetu hawasomi, ama shida ni nini?
Sadira ni nini? Mnaendaje? Yeah. Most likely. Takupa mfano tu, takupa mfano. Yaani ninachotaka kusema mimi nilipokuwa katibu mkuu wa FAT nilitoa kauli ya wachezaji kwamba wachezaji hawakwenda shule, watu wakanilaumu sana, lakini baadaye wakaja wakanipongeza tena. Naposema expertise sio lazima uwe na degree 2, degree 3, yani una ujuzi wa lile jambo ambalo unaliendesha. Kwa mfano, unapokuwa na Kalusha Johnson Bwalya, mchezaji bora wa Afrika 1989, mchezaji bora wa Afrika 1989 wa BBC, anapokuwa mwenyekiti sasa,
Na amekwisha kuwa mchezaji bora wa CAF kabisa.
yes, anapokuja kuwa mwenyekiti sasa wa mpira, lazima ataongea lugha ya mpira. Hawezi kushindwa kufanya jambo kwa sababu halijui, hapana. Atashindwa kwa sababu ya economic factors na pengine makusudi, lakini sio kwamba hajui. Lakini kuna viongozi sasa wanashindwa kufanya haya mambo kwa sababu katika ujuzi na utaalamu wa mpira haupo.
Kwa hiyo unataka kuniambia watu kama Kalusha, akina Tenga waliongoza Tanzania na akina wengine wa Uganda na kwingineko kokote kule wamefanya hivyo kwa sababu walicheza mpira na wana utaalamu?
Yes.
Ni kucheza tu ndio utaalamu ama kuna elimu zaidi inayohitajika?
Hapana, hapana. Ipo elimu zaidi ya kusoma darasani, lakini kucheza peke yake kuna kupa.
Kwa sababu
Kucheza kwanza ni kitu umekicheza, umekifanya, lakini kuna exposure.
inakupa exposure na mwanga mwingine.
Kwa mfano Kalusha, mara ya mwisho timu ya Zambia inapata ajali inakufa, ile Zambia yenyewe ya 93.
Mwaka 93
Ilikuwa 93. Kalusha alikuwa anatokea Mexico, anakutana na wale watu Senegal. Kwa hiyo akapona ile nani.
ajali
Sasa kabla ya kwenda Mexico, Kalusha amekwenda amecheza Uholanzi, PSG, Eindhoven.
PSV Eindhoven,
Sasa ile exposure hebu iangalie. Anakutana na maadministrator katika timu anazochezea, anakutana na wachezaji na vitu mbalimbali. Sasa ile upeo wa kuongoza mpira, kitu ambacho amekifanya katika upeo mkubwa, huwezi kumdanganya.
lakini Kalusha ndo ameshindwa kufanya chochote kwenye chama cha soka cha Zambia, na wamemwondoa na
Sasa chochote inategemea. Chochote inategemea katika mazingira ya Kiafrika. Watu wanaweza katengeneza feli. Haya mambo mimi nimefanya. Mimi nimefanya haya mambo katika Afrika. Kwa mfano Simba na Yanga wanaweza wakatengeneza failure. Na mimi naomba niwaambie wana Simba kabisa, maana mimi ni mtu mkweli. Tunaweza tukawa na Mohamed Enterprise na tukawa na mpira mbovu au tusiwe na mafanikio kama tuliyopata siku za nyuma Simba Sports Club. Watu shehe katika Afrika wanatengeneza failure.
wanakutengenezea mporomoko.
Naweza kukupa mifano hai kabisa.
Ndo watoto wa mjini siku hizi wanakuambia wanakutengenezea ganda la ndizi.
Ili uonekane wewe huna maana. Umenielewa? Yaani mimi natoa mifano kila siku. Kila siku natoa mifano.
Research zako ulizofanya kwenye football hapa eneo la Afrika Mashariki na Kati, umeona kuporomoka ni kwenye uongozi huo, ni kwa sababu ya hizo failure, ni kwa sababu watu wa mpira wameongoza kwenye mashirikisho haya, lakini bado wameshindwa.
Ndio maana yake. Lakini sasa yani sawa.
Akina Mlindo wameshindwa hata Uganda, lakini angalau kidogo wao wamepata mwanga.
Hebu tufanye kitu kimoja. Yaani mpira kwa mfano hauwi Dar es Salaam peke yake. Mpira tunaangalia wapi? Tentacles zinafika mpaka kule kwenye grassroots. Nchi. Nikupe mfano mmoja mzuri sana. Leo mimi siamini kama timu ya taifa ukiichagua vizuri utapata wachezaji kutoka Simba na Yanga na Azam na Mtibwa peke yake.
Zamani, nikisema zamani na maana 1963 kwa mara ya kwanza tunampata kocha wa kimataifa Milan Celebic, amekuja 63. Milan Celebic aliomba ianzishwe kombe la taifa. Kwa hiyo kombe la taifa lilikuwa linachezwa kwa mkoa kuleta timu ya taifa. Lakini vile vile wakacheza ubingwa wa Tanzania, kila mkoa unaleta bingwa. It's the best method. Lakini sasa tunalazimishwa kwa sababu wazungu tunawafuata. Tunafikiri kila anachosema mzungu na kila anachofanya mzungu ndio sahihi na si vinginevyo. Kwa mfano mimi na philosophy moja. Wajapani wamepiga hatua kubwa ya maendeleo, tunasema hivyo, lakini wamepiga hatua ya maendeleo si kwa philosophy ya nchi nyingine, philosophy ya Kijapani. Wanaweza kaiga management, lakini philosophy ya kwao. Lakini sisi wa Tanzania tunaweza tukaiga management ya Kichina na philosophy ya Kichina. Utakwenda wapi je? Lazima ibaki. Kwa hivyo Milan Celebic alikuwa anacheza ile Taifa Cup ikichezwa, anasema Mtwara namtaka Mohamed Chohan, namtaka Mohamed Chuma. Na nikwambie moja ya timu ngumu katika nchi hii wakati ule ni Mtwara. Na ndio na niliona mimi kwa macho yangu hivi naona midfield Muhindi hatari.
Mtanzania.
Mtanzania Muhindi wa Mtwara, ile nyota ya Mtwara, fullback Dogoa, fullback Mkandinga, halfback 4 Mohamed Chohani, center half anacheza mwenyewe mzee Chuma, 6 anakwenda Bulji, wengi Kibonge, wengi Nyengema, midfield Isaya na Majojo, national team hiyo. Huyo Muhindi anatambaa pale kama Jerry Shinde, kama nyoka. Muhindi anapiga football sio kawaida. Leo mambo hayo hakuna.
Sasa tunaweza tukarudi mbali sana kama tutataka kurudi kuona kwa nini Taifa Cup ilikufa na vitu kama vingine hivyo, ni kwa sababu ya mambo ya kiuchumi na mengine ndani yake.
Yes.
Japokuwa ni jambo la ajabu kwamba dunia inazidi kuwa kutandawaa, makampuni, mashirika ya kuwekeza na kuweka udhamini na ufadhili yamezidi kuwa makubwa zaidi kuliko zamani, lakini ndio hali inazidi kuwa ngumu.
Yes, yes. Mimi si advocate.
Sasa mimi siko huko.
Yeah.
Mimi nataka tuende jambo moja baada ya jingine.
Yes, yes.
Tulikwenda kuangalia uongozi, umesema uongozi tumefail katika nchi hizi kwa sababu tu hatuangalii sana masuala ya expertise ama utaalamu.
Yes. Yeah. Yeah, expertise. Yes.
Sasa tumeshakwama hapo. Vyama navyo ni hivyo hivyo, kwa maana ngazi ya vilabu na vyama ni hivyo hivyo, maana haviwezi kuwa vimeachana.
Yes. Hapana, hapana.
Tuambie sasa kwenye hali ilivyo kisiasa kwa ujumla, nafasi ya wanasiasa kuweza kuhuisha, kuibua upya nguvu ya michezo hii. Utafiti wako umesema siasa ina nafasi gani?
Siasa kwa maana ya serikali ina nafasi kubwa sana. Unajua mda wangu bariani nikwambie, serikali katika nchi yoyote duniani ni taasisi ya pili kwa ukubwa. Sasa taasisi ya pili kwa ukubwa katika nchi ni kitu kikubwa mno. Taasisi ya kwanza kwa ukubwa ni ndoa. Ndoa ndio taasisi kubwa kuliko zote.
Nitaka nikuulize, umesema taasisi ya pili wakati serikali ndio kitu kikubwa. Kwa nini ndoa ni kitu kikubwa zaidi?
Sinasimamiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Serikali inasimamiwa na binadamu. Na ndio maana ndoa ni kitu kikubwa, kwa sababu ukifanya ndoa unakuwa na 50% ya utulivu. Ndio maulama wanatuambia na ndio vitabu vya Mungu vinasema 50%, 50% ya utulivu katika ndoa unaipata.
Na kwenye Uislamu wanasema umetimiza nusu ya dini.
Ya nusu ya dini. Sasa unaweza kuitumikia vizuri serikali kama una utulivu. Kama una utulivu hata serikali huwezi kuitumikia vizuri. Ndio maana kwamba serikali ni taasisi ya pili kwa ukubwa. Ndoa ndio ya kwanza.
Narejea tuje tuzungumze masuala sasa hayo ya kitaifa ya vyama na serikali zinavyoweza kuwa na nafasi nzuri ya kuongoza ama kurejesha hali nzima. Tunatafuta suluhu tu hapa kwa sababu hali inaonekana imeshafika mahala, imefika kama mwisho, hakuna kinachofanikiwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante. Na sasa tunaelekea nguo ya mwisho kabisa ya makala yetu hii ya leo kuzungumzia masuala ya hali nzima ya mambo katika soka eneo la Afrika Mashariki. Niko na mwanahistoria, mtafiti na mtaalamu wa masuala ya soka. Huyu ni Mwina Kaduguda, mwenyewe wakimuita Simba wa Yuda. Kaduguda, hebu tueleweshe vizuri. Nakumbuka Tunapotaka kuja kuzungumza swala la nafasi ya serikali ambayo umesema ni taasisi ya pili kwa ukubwa duniani baada ya ndoa, kwa mujibu wako, serikali hizi zimewekewa vipingamizi ama vigezo kwa kiasi fulani hivi na sheria za mpira. Ikiingilia FIFA wanakuja juu, lakini serikali nyingi zina nia njema, wanakerwa kuona mambo hayaendi, wanaamua kuweka virungu vyao, hata kuvifuta, kusimamisha katiba za vyama vya mpira ama kufuta uongozi, kuweka kamati za muda ambazo pia mashirikisho makubwa ya CAF na FIFA hawapendi sana. Nikikumbushia tu kuna mkasa mmoja ulifanywa na Robert Guéï, rais wa zamani wa Ivory Coast, mwanajeshi yule, alichukua wachezaji wote wa timu ya taifa akawatia jela baada ya kutoka kwenye fainali za Afrika mwaka 2000 wakiwa wamevurunda, kama unakumbuka vizuri huo mkasa. Akawafikishia kwenye kambi ya kijeshi wachezaji wamo wa ligi za Ulaya huko na kwingineko, wakalalamika, lakini akasema hawa ni wananchi wangu na watia adabu. Mifumo hii ya serikali kusaidia soka serikali zingine zinahisi kama kuna mipaka hivi, unalichukulia vipi?
Aha. Kwanza nikwambie huyu Robert Gill inawezekana aliingia madarakani kwa kupindua nchi.
Yaani mwanajeshi ndio
Sio mtu sahihi. Tuchukulie nchi ambayo watu wanapokezana vijiti vya uongozi kama Tanzania. Yaani Tanzania kutokwenda kombe la dunia, kuto kuchukua ubingwa wa Afrika. Mimi na hakika, wala sisemi kwa kubahatisha, Mungu atatuadhibu. Tuna kila uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Na kwenye mkutano wangu wa mwisho nilivyokuwa katibu mkuu wa Simba Sports Club tarehe 1 mwezi ulikuwa wa 10 2006 na 10 tulifanya mkutano siku ya Ijumaa. Niliwaambia wana Simba, Simba inashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya wanachama wa Simba wenyewe. Kwa hiyo Tanzania kutokuwa bingwa wa Afrika.
ulisema wanachama wamekosa nini?
Sasa viongozi wanatokana na wanachama. Viongozi wa Simba hawatoki Kenya. Viongozi wa Simba wanatoka miongoni mwa wanachama wao. Kwa hiyo problem, na viongozi wa Tanzania wanatokana na Watanzania, hawatoki nje ya nchi. Kwa hiyo problem inaweza kuwa katika wananchi wenyewe. Sasa niliwaambia kwamba Simba kutokuchukua ubingwa wa Afrika ni sababu ya wanachama wenyewe. Kwa hiyo matatizo ni yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba serikali ya kidemokrasia kama ilivyo ya Tanzania, hatuna sababu ya kutokuwa mabingwa wa Afrika. Mimi siioni hata moja. Kwa sababu serikali ina wajibu mkubwa katika nini? Hakuna chama chochote cha mpira cha nchi au cha michezo cha nchi kinaweza kikafanya shughuli zake kama kikusajiliwa na serikali. Haiwezekani. Hakuna klabu yoyote inaweza ikafanya shughuli zake katika nchi hii kama serikali haikusajili katiba yake. Haiwezekani. Kwa hiyo viko vitu vya kuangalia vya msingi, yani serikali inataka mafanikio. Kuna vitu vingine havina demokrasia, yani kwa maana ya watu wafanye wanavyotaka, hapana.
Sasa Kaduguda, sawa. Sasa serikali zinafanya nini kama hali ziko namna hii? Si serikali ya Kenya, si Uganda, si Tanzania, si Burundi, Rwanda, kote huko mambo ni vurugu.
Na inawezekana kuna vitu vinapewa kipaumbele zaidi. Serikali ina priority zake. Kwa hiyo hatuwezi kufika mahala tukasema mambo mengi, lakini serikali ina priority zake. Kwa mfano 1974 ndipo tulipompata Filbert Bayi. Lakini wanariadha walikwenda wangapi?
Ilikuwa kundi kubwa tu
Kundi kubwa. Leo wanariadha wanakwenda watano, wanakwenda sita.
na ndio hapatikani yoyote.
Michezo zaidi ya 100 unakwenda kumpata nani? Na wakati ule nakumbuka serikali kwa makusudi iliunda baada ya muda mrefu, baada ya 1963 ambapo ilikuwepo wizara inayoshughulikia utamaduni na michezo, na mbunge na mtawala wa Kigoma ndo alikuwa naibu waziri Teresa Ntare. 63. Imekuja tena kutengenezwa wizara inayoshughulikia utamaduni na michezo 74 wakati wa Sarakikya. Tukapata mafanikio makubwa. Tukachukua na challenge. Captain ni Omar Zimbwe. Tukaenda Christchurch New Zealand, tukampata bingwa wa kwanza wa dunia katika riadha mita 1500, ambaye nafikiri Rekodi yake mpaka leo haijavunjwa. Kwa hiyo serikali ikiamua inafanya.
Sasa kwa hivyo tuchukue lipi? Serikali ifanye nini? Wewe unachoona kwamba haifanyi kiasi kwamba sio serikali ya Tanzania tu, tunazungumzia Afrika Mashariki kote.
Ya Afrika Mashariki hii ni case study, kama tuna zote zinakuwa ni yale ni zinafanana fanana. Maana yake ni hivi. Ikitokea ugonjwa kwa mfano Ebola, si wanaita wataalamu wa afya? Kukiwa na matatizo ya sheria wanaita wataalamu wa sheria, lakini kwenye mpira wanaita tu kila mtu, sio wataalamu wa mpira. Haiwezekani mpira ukawa ni wa kila mtu tu anajua. Utasikia waandishi wa habari, mwananchi kule Kariakoo, eti unasemaje? Sasa mwananchi wa Kariakoo, yani kumetokea ugonjwa kule Kongo, kuna tishio la kuja Ebola, unaenda kumuuliza mwananchi wa kawaida Kariakoo, unasemaje Ebola imeingia?
Hizo zinaitwa vox pops. Yoyote ni hizo ni sauti za watu.
Sawa sasa.
Sasa shida iko wapi?
Shida ipo. Kwanza waletwe experts.
Ndio maana wewe uko hapa ukiwa expert.
Sasa mimi sio katika, kwa mfano tunaposema sasa TFF wana jambo lao la kimpira, waite experts.
Ndio wawaite akina nyinyi sasa.
Kwa mfano, kwa mara ya mwisho nakuambia kitu cha kweli. Mimi nilikuwa katibu mkuu wa makocha Tanzania nzima, mwenyekiti wangu Sunday Kayuni. Kwa mara ya mwisho tathmini ya ligi kuu ya Vodacom nimefanya mimi, nilikuwa katibu mkuu wa TAFCA. Kuanzia leo hakuna tathmini. Sasa tangu wakati ule hakuna tathmini mpaka mwaka huu.
Kuanzia leo ama tangu wakati huu
Umesikia tathmini ya ligi kuu ya Vodacom baada ya kumaliza mwaka huu?
zinafanywa na watu individual tu kivyao wanafanya.
Si individual, sio ndio nasema kuna authoritative body.
Sisi tukiwamo tumekuwa tukifanya.
Chama cha makocha cha Tanzania ni authoritative technical body.
Twende tuangalie kitu kingine hapa kwa mapana yake kwa dakika chache tulizosalia nazo hapa Kaduguda.
Ndio.
Afrika Mashariki na Kati, kwa maana hiyo CECAFA, wakati ikiwika, acha miaka ya kuanzia miaka hiyo ya 60 70 mpaka miaka ya 80, ilikuwa ikijumuisha mpaka timu za Zimbabwe, Zambia, Malawi na hizi za Afrika Mashariki zenyewe za sasa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Wakati huo hakukuwa na Burundi na Rwanda, wala Sudan Kusini haikuwemo.
Yeah.
Somalia wamo miaka mingi wapo humo. Na mafanikio, mashindano yalikuwa yanaonekana na msisimko mkubwa tu na yalikuwa na manufaa makubwa sana.
Sana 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 sana.
Baadaye miaka ya 90 mwanzoni hapo katikati, mwanzoni mwanzoni hivi 92 93, timu zile za upande wa kusini, Zimbabwe, Zambia na Malawi zikajiondoa, zikaenda kwenye zoni yao, pakaanzishwa zoni nyingine mpya ya kabumbu huko ikiitwa COSAFA.
Ndio. Ndio.
Wote watatu wale hawakuwahi kuchukua hata ubingwa huku, si vilabu vyao wala sio timu za taifa, lakini kule zimekwenda kama zimeenda kukolea sasa, zimekwenda zinafanya vizuri.
Ndio.
Hii zoni ilikuwa nyepesi kidogo, hawakufanya vizuri kwa sababu hakuna timu yoyote ya kitisho huku, ikiwa Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, Sudan, zote hizi timu za kawaida sana. Lakini kule kuna timu kabambe, Afrika Kusini ikiwemo, kuna timu nzuri tu Angola, alafu kuna Zambia wenyewe na Zimbabwe nao wamekuja kuwa wazuri.
Sawa.
Hizi timu zimekuwa nzuri. Kwa nini kule wamekuwa wazuri zaidi kuliko hizi timu zilizosalia huku na ambazo zipo zenyewe?
Baruan, nataka kukuambia hii zoni sio kwamba hakuna talent, hakuna timu nzuri. Matatizo ni management ya mpira ambayo yanachagizwa kwa kiwango kikubwa kingine na aina ya political culture tulizonazo. Lakini timu hizi za Simba na Yanga unaziziona ni moja katika timu ambazo zimetikisa bara la Afrika katika vipindi. Sasa unajua mpira lazima uuzungumze katika vipindi. Tulianza vizuri ile miaka 30 ya kwanza, na kabla ya hapo kulikuwa na miaka 10 ya kwanza, miaka 20. Lazima kuwe na periodization. Umenielewa? Mimi nakumbuka kwa mfano ile Simba ambayo Idi Pazi alicheza, alikuwa kipa. Ninaikumbuka walikuja hapa Malawi. Kina Lucky Msiska. No. Kina Clifton Msia, Harry Waya, Jack Chamangwana, huyo alikuwa kocha wa Yanga.
Au timu yao ilikuwa na kina Watson Changwe pia.
Yes, au kina Bennett Gondwe. Umeona wakiwa wadogo, na kina Harry Waya, kina Stock Dandise midfield hiyo.
Sawa.
Walikuja hapa wanatoka jasho kwa Simba na Yanga.
Haikuwa kwamba, yani maana yake sio kwamba hizi timu zetu Yanga na Simba sio mchezo.
Kama swala kutoka jasho hata Accra Hearts of Oak na
Sasa tunapokuja kwenye mipango ndio tunapokuwa na matatizo. Kwa mfano sisi tumetoa captain wa Afrika nchi hii 1971, wamechagua timu ya Afrika, yani best 11 wa Afrika, na kaenda kucheza.
Dilunga.
Captain wa hiyo best 11 ya Afrika katoka Tanzania, Maulid Dilunga, wingi Maxam, wingi Jolea. Yani Mayanga Maku anakuja anakula benchi kwa Maxam. Huku center half anakuja double center half Alsiagi wa Mehala Al-Kubra na Lobi Logoba. Mkongomani huyo. Anacheza Vita SC, Lobi Logoba.
Mimi nikushukuru kwa kuzungumza nawe kwa muda wote huu.
Ukimwona mwenyewe na hatari.
Tumejaribu kuangalia mambo mahala ambapo kabumbu imekwama, imestuck hapo katika eneo la Afrika Mashariki.
Yes, yeah. Yes.
Pengine maneno yako japo ni machache yanaweza kawa dawa kwa wahusika wakaona namna ya kupita na kuyachambua chambua, wakachukua yale ambayo ni mazuri yatakuwa na msaada waweze kuyafanyia kazi.
Ndio. Mimi ni lazima kwanza Watanzania na East Africa tusiwe na ubinafsi. Kama Baruan anajua kuliko mimi, sema tu jamani, kwenye hili mimi naomba akae Baruan ili tu focus nini? Maendeleo ya taifa. Hatuna utaifa wa Tanzania. Watanzania wengi ni wanafiki. Anajua fulani anaweza, anakutengenezea matatizo uonekane wewe hufai.
Nakushukuru sana. Asante.
Asante sana.
Ni Mwina Kaduguda ambaye nimekuwa naye juma lililopita na hivi leo tena kwa ajili ya kuzungumzia masuala mbalimbali. Hivi leo tumezungumza tu masuala ya kuporomoka kwa soka Afrika Mashariki na Kati kidogo hivi, lakini tunaacha kwa wahusika, kila mmoja atachambua linalomhusu ili aone jinsi ambavyo mambo yanaweza kuwa sawa sawa. Nakushukuru kwa kuwa nasi kwa takriban saa nzima. Asante, endelea kufuatilia kipindi hiki Nyundo ya Baruan Muhuza.